Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwenye somo letu zuri la at-tafsir al-ahlam, tafsiri za ndoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi ndoto zote ambazo tunazitoa tafsiri yake ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena napenda kuwaambia watu, kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili upate faida nyingi sana katika grupu langu la WhatsApp, na haya yote utapata ndani ya grupu langu la WhatsApp. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Zumar. Mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Zumar, nini tafsiri yake? Nini maana yake ndoto hiyo? Insha Allah tumsikilize kitabu kinasemaje. Asema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Zumar, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Zumar, kwanza khallasa dinuhu, dini yake itakuwa safi, lakini wahasnatu aqibatuhu, na mwisho wake utakuwa mzuri. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Zumar, maana yake dini yake itakuwa nzuri, hasuna dinuhu, dini yake itakuwa nzuri, lakini pia na afya yake na mwisho wake utakuwa mzuri. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Zumar, maana yake dini yako itakuwa nzuri, utakuwa na dini nzuri, akhlaki nzuri, tabia nzuri, lakini pia mwisho wako utakuwa mzuri. Watu wengi sana tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima, si ndio hivyo? Sasa wewe utakapokuwa umeota ndoto hii kwamba unasoma Suratu Zumar, basi hata usipoomba dua kwamba Mwenyezi Mungu nijalie husnul khatima, kwa sababu tu ya kuota ile ndoto yako, basi Allah atakujalia mwisho mwema. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, au rafiki yako au jamaa yako au ndugu yako, kama mimi nimeota ndoto kama nasoma Suratu Zumar, nini maana yake? Mwambie maana yake Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia dini yako itakuwa nzuri, lakini pia mwisho wako utakuwa mwema. Tumwombe Allah tujalie kheri na sisi sote mwisho wetu uwe ni mwisho mwema kwa uwezo nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida nyingi sana na vina faida kubwa sana, na watu wengi sana wanafuatilia darasa hizi. Tumuombe Allah tujalie kheri. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.